Karibu Profesa ni Wetegere. Karibu, unmute uzungumze nasi.
Unmute tayari.
Sawa sawa.
Ya, mimi kwanza niendelee kushukuru kwa mafundisho mazuri. Kwa bahati mbaya mimi jana nilikosa.
Ndio.
Nitakuwa najitahidi pale ambapo nakosa kurudi kuhakikisha kwamba napata kile kinachostahili. Ya, nilikuwa nataka nichangie kidogo kuhusu swala la sera. Nafikiri ili tusibaki nyuma, lazima wadau tujaribu kusukuma ili mafunzo haya yaweze kuanza mapema kabla hatujaachwa mbali zaidi. Na nachokifahamu ni kwamba kwa mfano sasa hivi kozi zote za ICT chuo kikuu lazima zipite pia ICT Commission,
Ndio.
Information and Communication Technology Commission, lazima upite pale na ukipita kwa sababu bahati nzuri na uzoefu tumeshapita sisi, recommendation kubwa ni katika mafunzo haya ya ambayo yanadili na issue za hivi karibuni, computer security, data analytics, forensic, lakini artificial intelligence pia inaweka kama kitu cha lazima pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri kwamba commission imeona na mimi kwa mara japokuwa nilikuwa naisoma soma ili isinipite, lakini ninapata uelewa pia mkubwa jinsi ambavyo tunaweza kutumia kwenye shughuli zetu. Kwa hiyo naweza kusema tunahitaji sasa sera ambayo itatutaka kwa lazima watoto wetu waanze kujifunza toka chini, na tusiogope, watoto watafundishwa pia maadili, kwa sababu utaangalia kwenye kozi hizi wanapenda kuweka maadili ili ujuzi huu utumie katika mambo mema na sio mambo mabaya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri wadau tunahitaji kusukuma ili iwe ni katika sera na iwe ni lazima. Tusiendelee kukubali kubaki nyuma, hasa kwa mfano kwenye sera hii mpya ya elimu. Nilikuwa pia natamani baada ya kuanza, nilikuwa natamani kujua je, sera hii ya elimu inakumbatiaje teknolojia katika sera, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yametajwa ili watoto wawe na ujuzi wa kujiajiri, lakini sijapitia vizuri kuangalia jinsi ambavyo inakumbatia teknolojia ili teknolojia hii pia iwasaidie vijana wanaomaliza katika wema waweze kuitumia katika kujiajiri.
Ndio.
Lakini nafikiri swali lingine la msingi bado tunahitaji watu kama wewe mwalimu ambaye utatoa mafunzo haya kwa watu ili watumie kuboresha maeneo ya kazi. Mwanzoni ulitaja pale kwamba kama sisi ambao tunafanya research na kuandika paper, kuandika vitabu, tutafika mahali ambapo tutaona vizuri jinsi ya kufanya, lakini wafanyabiashara jinsi ambavyo watakuwa wanatangaza kazi zao. Hata sisi walimu pia tunaandika vitabu na tunataka tutangaze kazi zetu zijulikane vizuri, zenye mvuto, ili watu waweze kununua na sisi tupate pesa.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri tunahitaji watu wengi kama wewe ambaye watakuwa wanatoa elimu kwa watu wengi, ili kwa kufanya hivyo elimu hii itawafikia wengi na wengi wataipokea. Kwa hiyo tutakuwa sehemu sasa ya wale ambao tutaonekana tumeikumbatia elimu hii mapema na kuongeza idadi ya watakaojua. Kwa hiyo mimi mwalimu nikupongeze, na tunahitaji watu wengi kama wewe na watu wengi kusukuma ili ingie kwenye sera kwa ajili ya umuhimu wake, ili iweze kusaidia vijana wetu kujiajiri wenyewe.
Shukran sana kwa maoni mazuri kabisa hayo. Nashukuru sana.